Maiti ilipooshwa ilikutwa na hirizi kubwa kwenye kiuno chake. Ghafla harufu kali ikatawala chumba kizima. Watu wakasema waende wakazike. Lakini mtoto wa marehemu alisema maiti ya mama isizikwe. Onyo, msikilizaji, simulizi hii ni ya kichawi. Inatisha. Kama wewe ni muoga na mtu unayeota sana usiku, tafadhali usitazame video hii. Upande wa makaburi tayari mwili ulikuwa umetolewa katika jeneza kwa ajili ya mazishi. Sheikh Masud aliingia kaburini akiwa na baadhi ya watu waliokuwa tayari kuupokea mwili kutoka juu. Taratibu mwili wa Mama Bakari ulianza kushushwa ndani ya kaburi baada ya taratibu zote za kidini kukamilika. Lakini ghafla sauti nzito ilisikika kutoka nyuma ya umati. Hapana, mama yangu asizikwe! Ilikuwa sauti ya Bakari akiambatana na baba yake. Watu wote waligeuka, walishangazwa kuona wanafamilia hao wawili, jambo ambalo hawakutarajia kabisa. Walikuwa wameamini kuwa Bakari na baba yake wasingekuwepo eneo lile. Bakari alikaribia zaidi na kusema kwa msisitizo, maiti ya mama isizikwe, itoeni humo. Sheikh Masud alinyamaza akiwatazama wenzake waliokuwa kaburini. Hatimaye alijibu kwa sauti dhaifu, itoeni. Mwili wa Mama Bakari ukiwa ndani ya sanda uliondolewa kaburini. Baba Bakari akasema, Mama Bakari hajafa, yupo hai, amefichwa shamba la Sheikh Masud. Kauli hiyo iliibua mshangao mkubwa. Wanakijiji wote waligeuka kumtazama Sheikh Masud. Uso wake ulijawa na woga. Alinyamaza, macho yakimtoka, hakuweza kuzungumza. Baba Bakari aliendelea, ni mke wa Sheikh Masud ndiye chanzo cha haya yote. Siku chache zilizopita Mama Bakari alipokwenda kulima shamba la Sheikh Masud, alipewa unga uliokuwa umechanganywa na uchawi. Alipopika na kuula, ndipo haya yote yakaanza. Lakini hajafa, yupo kwenye shamba la Sheikh Masud. Watu waliguna kwa mshangao na hofu. Kabla hawajapata ufafanuzi zaidi, upepo mkali ulivuma ghafla. Vumbi zito lilitanea likawafanya watu wafumbe macho. Baba Bakari akiwa amejitayarisha, aliweka koba lake chini na kutoa matunguli, mapembe na chupa. Upepo ulidumu kwa dakika chache, kisha ghafla simba mkubwa alitokea mbele yao. Upande wa nyumbani kwa Sheikh Masud, Bi Chaupole, mke wa Sheikh Masud, alikuwa akifuatilia kila tukio kupitia kinu chake cheusi kilichopambwa na shanga nyekundu, nyeupe na nyeusi. Ndani ya kinu hicho aliona kama vile runinga kila kinachoendelea makaburini. Aha, sasa ngoja niwaonyeshe, alijisemea huku akiinuka taratibu. Akaingia chumba kimoja ndani ya nyumba yao, akauchukua usinga wake uliokuwa umetundikwa ukutani. Akaanza kuusinga huku akiimba nyimbo za kichawi. Baada ya muda mfupi akachuchumaa kando ya uvungu la kitanda, akaendelea kuimba na kusinga. Mlio wa mburuzo kutoka uvunguni ulianza kusikika. Kadri alivyoongeza nguvu ya kusinga na kuimba, ndivyo mlio ule ulivyozidi kusikika kwa ukaribu. Hatimaye Mama Bakari alitokea kutoka uvunguni. Alikuwa hai lakini hana fahamu timamu, mithili ya mtu aliye katika usingizi mzito wa kulazimishwa. Kaa hapa, alimwamuru huku akimpiga kwa usinga wake. Mama Bakari alitii bila kupinga. Bi Chaupole alitabasamu kwa ushindi. Hawa wanadhani watakurejesha, hawataweza. Wewe sasa ni mtumwa wangu. Akaelekea kwenye koba kubwa, akatoa matunguli mawili na pembe kubwa ya tembe. Kisha akatoka nje kwa kasi, tayari kukubaliana na Baba Bakari ambaye sasa alikuwa tishio kwake. Alisimama katikati ya uwanja wake na akalikamata lile pembe na kulipuliza kwa nguvu zake zote. Baada ya muda mfupi, nyuki maamia kutoka kila upande walivamia uwanja mzima. Nendeni makaburini, aliamuru kwa sauti ya kishindo.